Nayo orodha rasmi ya majina ambayo yametumwa kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, naizungumzia CAF, na majina hayo au orodha wachezaji hao ni kutoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, majina ambayo yamekwenda. Kwa hiyo ambaye hutamsikia manake ni kwamba ndo basi tena kwenye orodha hayupo, manake ni kwamba hatoshiriki katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu pia kuna idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa kuweza kushiriki ama idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa kuwepo kwenye timu. Kwa hiyo ambaye hutomsikia maanake ni kwamba ndo basi tena. Tunafahamu kwamba Yanga msimu huu wanaenda kushiriki, Yanga msimu huu wanashiriki, Yanga msimu huu wamepania, Yanga msimu huu wanasema kwamba wanaenda kimataifa kuiwakilisha nchi na hawana masihara hata kidogo kwenye hili, na wamesema kwamba watahakikishia mashabiki wapenzi wa klabu hiyo kwamba wanaenda kufanya vizuri na sio kutalii kama watu wanavyozungumzia ama kama ambavyo watu wana wasiwasi kuhusiana na kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe ili uweze kufahamu ni majina ya kina nani ambao wametajwa, kocha amewataja waende kujiunga ama washiriki katika mashindano ya kimataifa, waweze kupewa leseni zile au waweze kutambulika kwamba hao ndio wachezaji wetu, hii ndio first 11 yetu, na hao ndio watakuwa wachezaji wa akiba, au hichi ndio kikosi chetu ambacho tutakuwa nacho kwenye mashindano yote ya kimataifa. Labda kama kutakuwa kuna mabadiliko mengine, nafikiri kuna utaratibu pia ambao huwa unatumika kama kutakuwa kuna mabadiliko ya aina yote ile. Na kupitia kwenye taarifa ambayo imetolewa, na hii ni taarifa kuhusiana na club ya wananchi ambayo imeweza kuweza kuwasilisha majina ya wachezaji 28 waliosajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2021 2022, na klabu ya Yanga itawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, na imepeleka idadi ya wachezaji hao ambao nimewataja 28 waliosajiliwa CAF kwa ajili ya mashindano hayo au kwa ajili ya kushiriki kwenye michezo hiyo ya kimataifa. Lakini pia wakati huo Yanga wakifanya hivyo, Simba na wao pia taarifa zao zimetajwa, kama zipo taarifa pia kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, ambapo pia na wenyewe orodha ya wachezaji ambao wametajwa pia wameshakwisha kuweza kupelekwa, ama idadi ya wachezaji ambao wamepelekwa. Na klabu hiyo ipo kambini kwa sasa hivi inaendelea kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya mashindano yote ambayo watakuwa wanashiriki, na wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya michuano ya Afrika. Kwa upande wa mlinda mlango wapo watatu ambao ni Diarra Djigui, yupo Eric Johola, alafu yupo Ramadhani Kabwili. Kama una kumbukumbu vizuri, cream ya magolikipa wawili wote ni wapya. Alafu kwa upande wa mabeki wako mabeki 9 ambao ni Abdallah Shebu Ninja ameitwa, wametajwa kwenye orodha, yuko Yannick Bangala, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia yuko Kibwana Shomari, Shaaban Juma, David Bryson, Adeyum Saleh, Paul Godfrey Boxer. Na viungo ambao wameitwa wapo kwenye orodha ni viungo 6 ambapo yupo kiungo Mukoko Tonombe, halafu yuko Khalid Aucho, pia yuko Faisali Salum Abdalla Feitoto, Zawadi Mauya, Deusi Kaseke, Jesusi Muloko pamoja na Farid Musa. Kwa upande wa washambuliaji yuko bwana Heritier Makambo mzee wa kuwajaza, pia yuko Fiston Mayele, Yakuba Son, Saidon Tibanzon Kiza pamoja na Yusufu Athman. Kama umegundua kuna kitu ambacho umekigundua hapo, hakuna mchezaji ambaye hajatajwa kwenye ile cream ya wachezaji wote kijumlisha waliosajiliwa pamoja na wale wachezaji ambao walikuwepo, maanake ni kwamba sio wapya, hakuna mchezaji ambaye ameachwa. Kwa hiyo wachezaji wote wameingia, wametajwa kwenye orodha kwa ajili ya kuweza kushiriki katika hayo mashindano ya kimataifa. Na pia Yanga itakuwa na nafasi 12 za kuweza kuongeza nyota wengine endapo itafanikiwa kuweza kutinga hatua ya makundi ya ligi Hiyo ya mabingwa baada ya kushindwa kuweza kutumia nafasi hiyo katika usajili wa hivi sasa. Kwa hiyo kuna nafasi nyingine ambazo zitaongezeka, nafasi 12. Na mchezo wa kwanza tunafahamu dhidi ya Rivers United ya Nigeria, na baada ya hapo wataenda kurudiana, alafu huo mchezo utapigwa kwenye uwanja wa Rivers kule nchini Nigeria, kwa maana mchezo wa marudiano. Na Yanga kama itafanikiwa kuweza kushinda kwenye michezo yote miwili, basi itakutana na mshindi kati ya Fasil Kenema ya nchini Ethiopia dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani katika hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Bwana pazito huko, bwana huko kwa mabingwa pazito sana. Nakumbuka ule msimu ya Simba wali tiatia maji bwana, karibu mambo kule, wakaishia hatua ya awali kabisa. Hii hatua ya asubuhi ambayo kidogo inaonekana kuwa ngumu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wameitwa kwa upande wa kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga, lakini pia kikosi cha Simba na wenyewe ni wachezaji 28 ambao wamewasajili, akiwemo makipa yupo Aishi Salum Manula, yuko Beno David Kakolanya, alafu yupo Jeremia Kisubi pamoja na Ali Salim, na mabeki pia wapo Erasto Nyoni, yupo Mohamed Hussein, Gadiel Michael, Henock Inonga, Varane, Israel Mwenda, Joash Onyango, Patrick Pasco Sigio Wawa, Kennedy Juma, Shomari Kapombe. Lakini pia kwa upande wa viungo yuko Abdul Swamad Kasim, lakini pia yupo Bernard Morrison, pia yuko Duncan Nyon, yuko Hassan Dilunga, yuko Jimson Mwanuke, Jonas Gerard Mkude, Nungurungu Mzamiru Yasin, yuko Pap Osman Sako, lakini pia yuko Peter Banda, alafu yupo Magician Rally Bwalya, Saido Kanouté, yuko Tadeo Lwanga, yuko Ibrahim Ajib Migomba. Ametokea Migomba. Hao ndio wachezaji upande wa Simba ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo jumla wachezaji na wenyewe ni 28. Kilichobaki ni kuweza kuona sasa nini wanaenda kuweza kukifanya. Simba wenyewe wana advantage, wanaanzia hatua ya makundi msimu huu kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika. Wamefanya vizuri msimu uliomalizika. Kwa hiyo wao hawataanzia hatua ya mtoano, tofauti na msimu ule ambao waliishia hatua ya awali. Kwa hiyo kidogo kuna mabadiliko kwa msimu huu. Mtazamo wako ni upi? Unasemaje kuhusiana na kikosi ambacho kinaenda cha kimataifa kushiriki katika mashindano ya kimataifa? Jiunge pia kwa kusubscribe na kutakia wakati mwema.